Kuzuia ugonjwa wa moyo kwa kutumia tiba lishe ni muhimu kwa kudumisha afya bora ya moyo na mishipa ya damu. Lishe bora inaweza kusaidia kupunguza hatari ya kupata ugonjwa wa moyo kwa kudhibiti shinikizo la damu na kiwango cha mafuta katika damu pamoja na uzito. Hapa kuna mpangilio wa chakula wa siku 30 ambao unaweza kufuatwa ili kusaidia kuzuia ugonjwa wa moyo. Ana kumsaidia sana mtu anayeumwa ugonjwa wa moyo au mwenye matatizo ya moyo. Misingi ya lishe bora kwa afya ya moyo. 1. Lishe ya kiwango kidogo cha mafuta ya trans na mafuta yaliyojaa, saturated fats. Hii inasaidia kupunguza hatari ya cholesterol kuwa juu. 2. Unga kamili, whole grains, na vyakula vyenye fiber nyingi. Fiber husaidia kupunguza cholesterol. 3. Matunda na mboga mboga zina vitamini, madini na antioxidants ambazo ni muhimu kwa afya ya moyo. 4. Protein bora. Kula vyanzo vya protini vyenye afya kama vile samaki, maharage na kuku bila ngozi. Na 5. Kupunguza chumvi. Chumvi nyingi husababisha shinikizo la juu la damu. Mpangilio wa chakula wa siku 30 kwa kuzuia ugonjwa wa moyo. Siku ya 1 ondoa 10. Asubuhi. Kinywaji: kikombe cha maji ya limau, mayai na asidi ya limau husaidia kushusha shinikizo la damu. Chakula: uji wa shairi, oats na matunda, apple, ndizi au berries. Kinywaji cha ziada, green tea au chai ya mchaichai. Katikati ya asubuhi na mchana. Karoti mbichi au kachumbari ya mboga mboga. Nuts kidogo kama karanga au kokoa. Chakula cha mchana. Samaki aina ya salmon, trout au sardines au maharage mabichi. Kachumbari ya mboga mboga mbalimbali, spinach, lettuce, matango, tomatoes na mzeituni, olive oil kama mchuzi. Mboga mboga za kuchemsha au supu ya kunde. Chakula cha jioni. Kuku mweupe bila ngozi au samaki na mboga za majani, spinach, broccoli, carrots. Usiku, chamomile tea husaidia kupunguza wasiwasi na kupumzika. Kuanzia siku ya 11 mpaka siku ya 20. Asubuhi. Kinywaji ni kikombe cha maji ya limau na asali. Chakula, toast ya whole grain na avocado, mayai yaliyochemshwa. Na kunywa smoothie ya matunda yenye spinachi na chia seeds kama kinywaji cha ziada. Katikati ya asubuhi na mchana. Yogurt isiyo na sukari lakini ina probiotics ni nzuri kwa utumbo. Matunda kama pineapple au papai. Chakula cha mchana. Saladi ya samaki, tuna au sardines na mboga za majani. Mbegu za mizeituni au walnuts kama vitafunwa. Chakula cha jioni. Kuku mweupe na mchanganyiko wa mboga za majani na mbegu za chia na matunda. Usiku, kinywaji cha chamomile tea au chai ya tangawizi. Siku ya 21 ondoa 30. Asubuhi. Kinywaji, kioo cha maji ya limau na mchanganyiko wa vijiko vya asali. Mlo, uji wa shairi au oatmeal na matunda, bananas, berries, apple slices au green tea. Katika ya mchana na asubuhi. Kachumbari ya mboga mboga na mbegu za pumpkin au alizeti. Mchana. Samaki wa aina ya trout au samaki wa mdomo wa dhahabu pamoja na mchicha. Saladi ya mboga za kijani kibichi. Wakati wa jioni. Samaki wa mwambao, grilled fish au kuku wa broiler. Quinoa, mchele wa brown au mtama. Mboga za majani za kijani kibichi kama brokoli, spinach. Chakula cha usiku. Kinywaji cha chamomile tea au chai ya limau. Kunywa maji mengi ili kudumisha mzunguko wa damu na kusaidia kwa digestion. Epuka vyakula vya kupikwa kwa mafuta mengi kama vile samaki wa kukaangwa, vitafunwa vya sukari na vyakula vya fast food. Kula samaki mara 3 kwa wiki kwa sababu wao ni chanzo cha omega 3 kama samaki wa baharini, mackerel na sardines. Kula mboga za majani kama spinach, broccoli ambazo zina antioxidants zinazosaidia afya ya moyo.
Huu ni mpangilio wa chakula wa mwezi mmoja, lakini ni muhimu kufuatilia jinsi mwili wako unavyorespond na kubadilisha mara kwa mara kulingana na matokeo. Pia, tafadhali shirikiana na daktari au mtaalamu wa lishe kabla ya kuanza mabadiliko yoyote makubwa kwenye lishe yako. Kupata ushauri na mpangilio wa chakula na mchanganyiko maalum wa virutubisho.